Oh yes, heri ya sikukuu ya Pasaka mabibi na mabwana. Ebana, tuangazie matokeo ya usiku wa kuamkia leo katika ligi mbalimbali duniani, ambapo katika NBC Premier League ilipigwa michezo miwili ya moto kwelikweli. Singida Black Stars wakimkaribisha Tabora United. Singida Black Stars walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Kagera Sugar dhidi ya Azam Football Club. Azam Football Club waliibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Kagera Sugar. Twende moja kwa moja huko Uingereza katika English Premier League ama EPL. Kulikuwa na michezo mitano ya moto kwelikweli. Brentford walimkaribisha Brighton. Brentford wakiibuka na ushindi wa goli 4-2. Crystal Palace versus Bournemouth. Mechi ilimalizika kwa sare bila kufungana, bila bila. Everton versus Manchester City. Manchester City walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 huku West Ham wakimkaribisha Southampton. Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Aston Villa versus Newcastle. Mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Aston Villa, ushindi wa goli 4-1. Huko Spain katika LALIGA Santander kulikuwa na michezo minne ya moto kwelikweli. Rayo Vallecano akimkaribisha Valencia, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. FC Barcelona dhidi ya Celta Vigo, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Barcelona, ushindi wa goli 4-3. Hii ilikuwa ni bonge moja la mechi ambayo ilikuwa na maajabu yake. Barcelona anafanikiwa kufanya comeback ya hatari sana jana. Ebana, Celta Vigo walitanguliwa na FC Barcelona. Dakika 12 ya mchezo, Ferran Torres anaandikia Barcelona goli la kwanza. Dakika 15 FC Barcelona wakasawazishiwa na Celta Vigo kupitia mchezaji Iglesias. Kipindi cha kwanza kinamalizika Barcelona 1 Celta Vigo 1. Karudi kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kilikuja kwa kasi kwelikweli. Dakika 52 ya mchezo Celta Vigo anafunga goli la pili. Dakika 62 anaweka goli la tatu kambani. Barcelona akarudi. Dakika 64 Dani Olmo anaweka goli la pili kwa Barcelona. Dakika 68 Rafinha anaweka goli la tatu kwa Barcelona. Dakika 90 ya mchezo Barcelona anapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao unakwamishwa kambani na Rafinha. Mechi inamalizika kwa ushindi kwa klabu ya Barcelona, ushindi wa goli 4-3. Mechi nyingine iliyokutanisha Mallorca dhidi ya Leganes, mechi ilimalizika kwa sare bila kufungana, bila bila. Las Palmas dhidi ya Atletico Madrid. Atletico Madrid wanapoteza mchezo katika dakika za jioni kabisa, dakika za nyongeza, wanafungwa goli 1-0 dhidi ya Las Palmas. German Bundesliga ilipigwa michezo mingi kweli kweli, michezo sita. FC Heidenheim versus Bayern Munich. Bayern Munich walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Freiburg dhidi ya Hoffenheim. Freiburg waliibuka na ushindi wa goli 3-2 huku Mainz versus Wolfsburg. Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. RB Leipzig dhidi ya Holstein Kiel. Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1 huku Werder Bremen dhidi ya Bochum. Mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Werder Bremen, ushindi wa goli 1-0. Union Berlin versus VfB Stuttgart. Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 4-4. Moja ya mchezo ambao ulitoa magoli mengi kweli kweli, magoli 8 katika mchezo mmoja. This is wonderful. Italia Serie A ilipigwa michezo mitatu tu. Lecce wakimkaribisha Como. Como waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Monza versus Napoli. Napoli waliibuka na ushindi wa goli 1-0 huku Roma wakipiga na Hellas Verona. Mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Roma, Roma wakishinda goli 1-0. France Ligue 1 kulikuwa na michezo mitatu pia. PSG Paris Saint-Germain ikimkaribisha Le Havre. PSG waliibuka na ushindi wa goli 2-1 huku Monaco wakimkaribisha Strasbourg. Mechi imemalizika kwa sare bila kufungana. Marseille versus Montpellier. Marseille waliibuka na ushindi wa goli 4-0. Katika CAF Champions League ilipigwa michezo miwili ya moto katika semi final ama nusu finali ya kwanza kabisa. Mechi zote zilipigwa nchini South Africa ama Afrika ya Kusini, ambapo Mamelodi Sundowns walimkaribisha Ahly Sports Club kutoka Misri, huku Orlando Pirates wakimkaribisha Pyramid Football Club kutoka Misri. Vita ya wa South Africa na wa Egypt. Ebana, ni vita kali sana. Hizo ndizo mechi ambazo zimepigwa usiku wa kuamkia leo. Ni mechi gani ambayo ilikufurahisha zaidi katika usiku wa kuamkia leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.